Ya Marko sura ya 6 hiyo 16:31, neno la Mungu linasema Yesu akaenda sehemu ya faragha pamoja na mitume wake. Sehemu ya faragha ni sehemu tulivu, sehemu ya kuongea na Kristo, sehemu ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo ninyi mmetoka huko kuja kukutana na Mungu, kuja kurekebisha mahusiano yako na Mungu binafsi, personal, binafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kitendo jema mmetoka huko kuja hapa kuja kusikiliza ile neno la Mungu, ili sisi sote tuweze kuwa ni watu wamoja katika Kristo Yesu, tuweze kumtangaza Kristo katika kumwimbia Mungu, kwa sababu hiyo ndio karama ambayo Mungu ametupa, ndio karama ambayo Kristo amekupa, ili umtumie hiyo karama kwa ajili ya kumwimbia, kwa ajili ya kumsifu, kumtukuza katika maisha yako. Kwa hiyo ndio jinsi ulivyo. Ndugu zangu, wanakwaya au kwaya ni chama ndani ya kanisa kama vyama vingine, ambao vyama hivi vipo ndani ya kanisa Katoliki kwa ajili ya kujitafakari, kwa ajili ya kujitakatifuza, ili tutumie vipaji vyetu mbalimbali ili kujenga mwili wa Kristo. Kipaji hicho amekupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Karama hiyo ya kumwimbia Mwenyezi Mungu, itumie hiyo karama katika kumwimbia Mungu. Ndipo tutakapokuwa tunavaa maisha mapya katika Kristo, katika kwaya. Ndugu zangu, katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza 26, Mungu ametuumba kwa sura na kwa mfano wetu, ili tumjue, tumpende, tumtumikie hapa duniani na mwisho tufike kwake mbinguni. Kwa hiyo utamtumikia Mungu katika kumwimbia katika roho na kweli. Injili ya Yohane ile sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, na watakao muabudu lazima muabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli inamaanisha kwamba mimi jambo ninachokifanya kwamba hakitoki kwa nje, bali kinatoka ndani pasipo unafiki wowote, pasipo kujionyesha. Ndipo kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ile roho yako ya Mungu aliyoko ndani mwako, unatumia hicho kipaji alichokupa katika kweli yako, kukuongozwa na Kristo. Kwa hiyo Kristo anakupa hicho kipaji katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika kumwimbia Mungu, hicho kipaji cha karama yako uliyopewa ya kumwimbia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu ili tumtumikie hapa duniani, tumwabudu, tumwimbie, lazima tujitambue kama wanakwaya wa parokia ya Mtakatifu Clara Mongola Ndege, lazima tujitambue we binafsi. Je, umetoka wapi? Uko wapi na unaelekea wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Umetoka wapi? Uko wapi na unaelekea wapi? Lazima ujitambue hilo, kwamba ndio kusudi la Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba ulipojiunga kwaya, jiulize ulijiunga jiungaje? Je, ulijiunga kwaya kwa sababu ya kumwimbia Mungu au kwa sababu ya ulisukumwa na rafiki yako au ni kwa ajili ya kupata faida yoyote ambayo ipo katika hichi chama cha kumwimbia Mwenyezi Mungu cha kwaya? Jiulize, ulitoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi binafsi. Ndugu zangu, katika kumwimbia Mungu lazima tuwe na mawazo chanya. Katika kumwimbia Mungu lazima tuwe na mawazo chanya, tusiwe na mawazo hasi, kwamba sisi tukiitwa katika kuja kumwimbia Mungu lazima utumie nguvu yako, akili yako, utashi wako katika kukubali kwako kumtumikia Mungu katika kumwimbia Mungu. Hivyo kama kwaya tunapokutana sehemu moja tunajadiliana jambo fulani, kwa nini wewe ulete jambo hasi? Ndiyo, kuna kule kuafikishana, kuafiki kwamba mimi nakubali, hakubali, lakini jibu, je, kwa nini wewe ulete mambo hasi kila siku katika mkutano wa kwaya, katika vikao vya kwaya? Wewe uko hasi tu, hakuna mchango wako wa chanya. Wewe unavuruga kwaya. Kwa nini? Hebu jiulize, kwa nini unakuwa na mawazo hasi ndani ya kwaya? Kwa nini hatui watii? Kwa nini? Jiulize haya. Kwa nini unakuwa na mawazo hasi ndani ya maisha yako kama mwanakwaya? Tukisema tuende tukainjilishe nchi za nchi au tukainjilishe hapa hapa Tanzania, wewe unakataa. Kwa nini unakuwa usiwe na mawazo chanya kwamba tunaweza?
Kama hatuna kipato lakini tunaweza, lazima uwe na mawazo chanya. Ndugu zangu, tumepewa vipaji na karama mbalimbali. Tumepewa vipaji na karama mbalimbali. Je, hiyo karama unaitumiaje? Ukisoma Mambo ya Pili ya Wanyakati ile sura ya pili, Mambo ya Wanyakati ile sura ya pili, Nyakati wa pili ile sura ya pili 14 hadi 12 hadi 14, tunaona jinsi watu walivyopewa karama mbalimbali. Wamepewa vipaji mbalimbali, wanavitumia hivyo vipaji kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Je, jiulize, kipaji chako unaikitumia kwa manufaa gani? Je, ni ubinafsi? Ni kujionyesha? Kwa sababu siku hizi watu wanaimba kwa sababu ya kujionyesha, sijui nyie, sio nyie, kujionyesha, kujionyesha, kucheza, wanajionyesha, lakini haitoki ndani ya moyo. Ndipo sasa kama unacheza, cheza itoke moyoni. Muimbie Mungu kwa kumchezea kutoka moyoni, sio kwa kujionyesha ili uonekane na watu kwamba umesuka, kwamba umevaa suti, ili uonekane, ujipitishe mbele ya watu kwamba unacheza kushoto na kulia. Mchezee Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kumvaa Yesu Kristo katika maisha ya kwaya, katika kumwimbia Mungu, lazima tuongozwe na neno la Mungu katika ile barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso, Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Tutaanza ile aya ya 17 na kuendelea. Barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso ile sura ya 4, 17 na kuendelea. Lazima tuvae maisha mapya kama wanakwaya. Lazima tutoke katika ulimwengu huu. Mambo tupo ulimwenguni, lakini lazima tujue kwamba ulimwengu huu si wa kwetu. Tukikumbuka katika maisha ya Kristo, ile Injili ya Yohane sura ya 17 ukisoma yote, ile sala ya Kristo, Yesu anatuombea kwamba Baba, naomba usiwaondoe huku ulimwenguni, lakini wakinge na yule muovu, waepushe na yule muovu. Anasema kwamba asitutoe huku ulimwenguni, huku duniani, lakini atukinge na yule muovu Shetani. Injili ya Yohane sura ya 17 yote, sala ya Kristo aliyoisali. Ndugu zangu, somo letu la kutuongoza kwa siku yetu ya leo ni Waefeso sura ya 4, 17 mpaka 32 pale. Neno la Mungu nasema, basi kwa jina la Bwana nawaonyeni msiishi tena kama watu wasiomjua Mungu. Tusiishi kama watu wasiomjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wake, ni lazima tumtumikie Mungu, kwamba tulibatizwa na tukatumwa katika maisha yetu ya Kristo. Tumebatizwa na kutumwa, na nyinyi sasa mkapokea karama ya kumwimbia Mwenyezi Mungu, kumhubiri Kristo katika kuimba kwenu. Ndiko sasa anasema sasa, basi naonyeni msiishi tena kama watu wasiomjua Mwenyezi Mungu. Pengine zamani haukumjua Mwenyezi Mungu, umekuja kumjua Mwenyezi Mungu katika kumwimbia Mungu. Endelea hivyo hivyo, lakini usirudi nyuma kwa sababu ni maisha ya zamani. Tumsifu Yesu Kristo. Nani anasinzia? Unajua shetani pamoja na wakala wake walikaa. Tumsifu Yesu Kristo. Walipokaa kikao, wale yule Lusiferi na pamoja na wakala zake hao, wakala walikaa kikao, usiniambie ni wapi. Walipokaa kikao wakarudisha mrejesho kwa mkuu wa shetani, mkuu wao Lusiferi. Wakasema, Bwana, tumekwenda hatujapata hata mmoja. Wameshikilia imani, wanamwabudu Mungu. Hao watu wanajiita Wakristo, wanamshikilia Mungu. Mkuu wao Lusiferi akawaambia, msihofu, waacheni. Waacheni waende kanisani, waacheni waende kwenye jumuiya, waacheni waende kwenye semina, lakini wakiingia kanisani wafanye wasinzie, wafanye walale, wafanye mawazo yao yawe kule Kariakoo, yawe kule Mbezi kwa Magufuli.
Wawe kule jikoni wafanye mawazo yao, wawaze kwamba wataenda kupika nini leo. Kwa hiyo mko hapa kimwili, lakini kuna watu wengine wako hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa hapa, toa mawazo kule Mongola Ndege, weka mawazo yako hapa hapa, toa mawazo kule Kariakoo, kule Mbezi, sijui wapi huko kwenye biashara, weka mawazo yako hapa. Kwa hiyo ungesoma kijana wangu, unajua sitaki mimi nisome. Soma hiyo Waefeso sura 4:17 na kuendelea.
Somo la kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
Akili zao zimetiwa giza. Kwa sababu sisi tumebatizwa tukamvaa Kristo, sio watu wa giza tena. Sisi ni watu wa mwanga na ametujalia karama katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Je, kwa nini tuishi tena maisha ya giza? Akili zao zimejaa giza. Kuna watu hawamjui Mwenyezi Mungu. Kuna watu ni wanaitwa ni Wakristo tu jina, lakini wao wanaonekana kanisani siku ya Krismasi, Pasaka na Ijumaa Kuu. Endelea ndugu.
nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
Wametekwa na Mungu. Mawazo yao hayana na Mungu kabisa.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao hawamjui tena Mwenyezi Mungu.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao,
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Jiulize wewe mwanakwaya, una ugumu gani katika moyo wako? Ni kwa nini tunasema tuchangie 5,000 kwa ajili ya kununua mavazi ya kushona mavazi, unakuwa na ugumu wa kutoa? Ni kwa nini tuseme tuchangie 2,000 kwa ajili ya kwenda Nairobi, wewe unakuwa na mawazo hasi? Kwa hiyo unakuwa na moyo mgumu. Mwanakwaya, jiulize wewe binafsi, kwa nini usijitoe kumtolea Mwenyezi Mungu? Endelea dia. Endelea.
ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi,
Wanajitia katika mambo ya ufisadi.
wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Wafanye kila aina ya uchafu kwa kutamani mambo ya ulimwengu huu.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Bali sisi sivyo tulivyojifunza kwa Kristo. Hatukujifunza kwa Kristo hivyo, wanakwaya wa Mongola Ndege Mtakatifu Clara, parokia Mtakatifu Clara Mongo la Ndege. Hatukujifunza kwa Kristo kwamba tuishi maisha ya ulimwengu. Hatukujifunza kwa Yesu tuwe na moyo mgumu. Bali tulijifunza kwa Kristo kwamba tuwe watii kama alivyowatii wazazi wake. Tuwe wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye,
Kwa kuwa mlisikia na mkafundishwa katika yeye Kristo ambaye anatufundisha kwa sasa, akatuachia zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha, atatuongoza katika ile kweli.
kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani ulioharibika,
Amina. Mvue kwa habari kwa utu wa zamani ambao umeharibika. Utu wa zamani, mambo ya kizamani lazima mvue. Tumsifu Yesu Kristo. Mvue mambo ya kizamani wanakwaya na wengine, mambo ya kizamani mwache. Kule kuongea ongea, umeombea. Siku hizi wanaume ndio wanakuwa wapiga umbea kuliko wamama. Umbea huo tuache. Unatoa habari kutoka kule Mbezi mpaka kule wapi? Mbezi mpaka kule Chanika unapeleka umbea. Unatoa umbea kutoka Mongola Ndege mpaka Italy kupitia simu. Acha umbea, acha mdomo. Unakuwa ni mtu wa fujo tu kwenye kwaya, wewe ni mtu wa fujo tu. Jiulize katika maisha yako, katika karama yako, ni kitu gani kinachokufanya ujitenge na Kristo katika maisha yako? Ni dhambi gani unakoshikilia? Ni dhambi gani inayokushikilia katika maisha yako, katika mwanakwaya, hutaki kuiachia? Endelea ndugu.
Kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Kudanganya. Njoo kwaya huku. Nipo Kariakoo lakini uko nyumbani. Muda kwanza mazoezi saa 11, unakuja saa 11:30. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na foleni kwenye idara yako, lakini ulikuwa nyumbani, ulikuwa umelala. Kwa hiyo uongo usionekane kwenye wanakwaya. Uongo usionekane kwenye parokia ya Mongo la Ndege. Uongo. Mnakwenda mnaanza fitina huko huko kwenye kwaya. Unaenda kushika mkasi, unachana nguo yake au unachana nini? Wivu huo ndio unazaa uchawi, ushirikina. Wivu unazaa uchawi. Kama wivu unazaa uchawi. Ndio mnaanza kuendana kwa waganga huko ushirikina. Kwa sababu mchawi kazi yake ni furaha yake ni kuona kwamba watu wote wamerudi nyumbani wako hapo. Ndio furaha yake. Watu wote wanateseka, ndio furaha ya mchawi. Kwa sababu ya wivu. Kwa nini fulani amesuka hivi mimi sina? Kwa nini fulani ana umbo hili? Mnaanza kuoneana wivu huko huko kwenye kwaya. Kwenye kwaya huko huko mnaona vikundi. Kwaya ni moja lakini au mna kwaya tatu lakini kwaya ina viongozi lakini mnaona vikundi vingine huko huko vya kisirisiri huko. Tumsifu Yesu Kristo. Vinatoka wapi hivyo vikundi vya kisirisiri huko? Chonganishi. Futa hivyo vikundi. Vipotelee mbali. Vikundi vya kuchonganisha. Vikundi vya umbea umbea kwenye kwaya. Huyo shetani mwenye mguu mmoja asiingilie kwenye kwaya yote. Hako ka shetani kwenye mguu mmoja. Endelea.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Msimpe ibilisi nafasi. Kwa sababu kama tumemvaa Kristo, kwa nini unampa ibilisi nafasi ndani ya maisha yako kama mwanakwaya? Usimpe ibilisi nafasi ndani ya maisha yako. Yupo anazunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Hebu mwingine atafute waraka wa kwanza kwa Petro ile sura ya 3 pale. Sio wewe, mwingine. Waraka wa kwanza, wewe shikilia hapo hapo. Waraka wa kwanza kwa Petro ile sura ya 3. Sura ya 5 nadhani. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Petro ile sura ya 5. Anatuambia msimpe ibilisi nafasi. Huo waraka wa Mtume Petro unasema msimame imara katika imani, kwa sababu huyo ibilisi anazunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza, lakini atakayesimama imara katika imani ataweza kumshinda. Ataweza kumshinda. Ndugu zangu, Petro wa kwanza ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 8. Tusomee dada.
Nitasoma. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka-zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale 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 yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Hapo hapo sasa. Anazunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Adui. Msimpe shetani nafasi ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Anazunguka. Atazunguka kwenye kwaya zenu hizo. Atazunguka akishamkamata ule mwalimu, anaingilia wote. Anaingilia wote. Mambo machafu yanaanza kuingia kwenye kwaya. Shetani mwenye mguu mmoja avuruge vuruge, kwa sababu kazi ya shetani ni kuvuruga vuruga, akisha kwamba amechanganya changanya, amevuruga, akishavuruga ndio mtasikia sasa kwaya fulani imesimamishwa, kwaya fulani imefutwa, kwa sababu ya kashetani kwenye mguu mmoja anayezunguka na amekubali kupokelewa na mtu mmoja kwenye kwaya kwa sababu ya kusimama imara.
Imani yake, kwa sababu aliacha shetani atawale maisha yake, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio nafasi ya shetani ndani ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Msipe shetani nafasi. Endelea pale.
Mwibaji asiibe tena,
Mwibaji asiibe tena. Mwazini mpo? Wazini wa kwaya mpo? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio huo wewe sio mwizi. Anaiba asifanyaje? Asiibe tena. Kwamba ni milioni 1 zipo, wewe unasema zipo 900,000, 100,000 ionekana, imeenda wapi? Anaiba asiibe tena. Sio katika maisha ya kwaya pia. Wewe kama mwanakwaya usiibe nyumbani. Na kuiba sio kuiba tu fedha. Siku hizi hata watu wanaiba mambo matakatifu madhabahuni. Sio hilo tu. Hata kuja kumbatiza mtoto katika kanisa Katoliki, mwache waende tu kwenye makanisa mengine huko, wamekuja kuiba sakramenti zetu kwenye makanisa mengine. Wizi.
bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri
Fanya juhudi tena kazi nzuri.
kwa mikono yake mwenyewe,
Kwa mikono yako mwenyewe.
apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu,
Neno lolote ambalo ovu lisitoke katika kinywa chenu. Ulimi huu ni sumu sana. Ulimi. Yakobo amesema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ni kama kidogo tu, lakini ni ulimi ni kitu kibaya. Ulimi. Yakobo, naambia tusome Biblia. Wale mnaojua Biblia, mtu tayari mshafungua. Soma Yakobo. Tupo kwenye Yakobo sura ya 2 nadhani.
bali lililo jema la kumfaa mwenye kusikia,
Lililo jema.
ili liwape neema wanaosikia.
Liwape neema wanaolisikia.
Wala msihuzunishe yule
Msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu ambao mlipokea katika ubatizo na kwa kipaimara, mkawa askari hodari wa Yesu Kristo, mkatambua karama yako ya kumwimbia Mungu. Usimhuzunishe tena huyo Roho, mtumie huyo Roho, muimbie Mungu katika roho na kweli, pasipo woga, pasipo majivuno. Muimbie huyo Mungu, mtukuze huyo Mungu, mtolee sauti kwa kuimba. Watu siku hizi wanakuja kanisani, mawazo hayapo, wamegombana asubuhi na mume huko, hasira mpaka kanisani. Za nyumbani achia nyumbani, njoo kanisani. Padre anasema Bwana awe nani, hauitikii, unamshikia nani kiburi sasa? Sauti tunasikia kwa wanakwaya tu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata
Mlitiwa muhuri siku ya kipaimara kwa ubatizo.
uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Twende polepole hapo. Hasira. Walimu mpo? Hasira. Wamekosea sauti, sijui kusema. Unakasirika, unashika haraka. Unamwambia acha. Umekosea, anarudi darasa tena. Hasira, punguza hasira. Walimu. Akisahau sentensi, pole pole tunafundishana. Wengine sisi kufundishwa lazima uchukue masaa 6 ndio tuelewe kiingie kichwani. Kwa kushika zile nyota. Sisi ni ngumu. Kwa hiyo hasira nyingine imetajwa hapo.
Na kelele na matukano
Kelele na matukano ukitoka wapi kwenye wanakwaya? Matukano yanatoka wapi? Kelele zinatoka wapi? Makelele, matukano. Mkristo anatukana. Kuna watu wanatukana kana kwamba wamesomea chuo kikuu, wana PhD ya matusi. Yaani akishaanza kutoa mdomo, yaani anashuka tu matusi. Ana PhD ya matusi. Yasionekane kweli. Yasionekane kweli.
yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya
Yaondoke kwenu.
Kwenye kwaya ya parokia ya Mungu nani?
Tena iweni wafadhili, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu
Iweni wafadhili, wenye huruma, kusameheana, kusamehe. Samehe huyo mtu. Mashikiane kiburi cha nini? Kusamehe. Achilia. Toa msamaha na pokea msamaha. Achilia. Pokea msamaha. Marko, Injili ya Marko ile sura ya 11 ile 24 25. Neno la Mungu nasema mnaposimama kwenda kusali, aminini kwamba mtapata na msamehe. Hata ile sala Baba yetu tunaisali kila siku. Hakuna mtu anaweza kumaliza ile sala Baba yetu. Tumezoea tu kusali sali. Itafakari ile sala. Msamaha. Kwa nini hamsamehe? Kwa hiyo muongee kwenye kwaya. Kwaya moja lakini hamuongee. Umoja wa kwaya hamuongee. Viburi, majivuno. Kwa nini? Jiulize kwa nini hamuongee kwenye kwaya? Unajiita